Bila shaka basi tuzidi mbele kwa pamoja, mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo tunapomshukuru Bwana kwa yote ambayo anazidi kuyatenda. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Na asubuhi ya leo basi pia nahisi tupate kuenenda kwa pamoja katika kitabu cha Isaya sura yake ya 7 mstari wake wa 5, 6 na 7. Tusome kwa pamoja pale Isaya sura yake ya 7 mstari wake wa 5, 6 na 7. Biblia inasema hivi, kwa kuwa Shamu amekusudia mabaya juu yako, pamoja na Efraimu na mwana wa Remalia, wakisema, haya na tupange ili kupigana na Yuda na kuwasumbua, tukabomoe mahala tupate kuingia na kumilikisha mfalme ndani yake, huyo mwana wa Tabeli. Mstari wa 7, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa. Naam, naposoma pale, labda kwa yule ambaye unasikiliza asubuhi ya leo, niko na tafakari tu, naona hapa ni watu ambao wameketi chini wanaanza kupanga njama, na wanapopanga njama wanasema kwamba kwa kuwa amekusudia mabaya juu yako pamoja na Efraimu. Kwa hivyo walikuwa wanakusudia mabaya, wanapanga maovu ili kwamba yule kiongozi asiweze kufaulu, yule ambaye walikuwa wanapanga kinyume naye wanasema kwamba huyu hatafaulu hivi na hivi. Lakini katika mstari wa 7 Biblia inasema kwamba Bwana Mungu asema hivi. Naam, nikawa natafakari tu katika maisha haya kunao watu wengi ambao hupanga vitu kinyume nasi. Unafika mahali kwa sababu labda unaendelea vizuri katika biashara yako, kuna mtu anapanga njama tu, anataka kuendea labda kwa mganga kufanyia mavitu za ajabu ajabu ili usifaulu, na upende usipende, wapo. Na hata kwenye Biblia kuna mstari ambao unasema kwamba watakusanyika ndio, lakini sio kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ila ni kwa kupanga maovu. Kwa hiyo basi na hawatafaulu, maandiko yanasema hivyo. Kwa hivyo hapa ninaposoma pale pia ni watu ambao wanapanga maovu. Unapofika mahali katika kazi yako, kuna watu wanapanga kazi usipate kuendelea, upate kufutwa kazi. Kuna watu wanafika mahali wanapanga njama ili usipate kunawiri katika maisha yako, ndoa yako isiendelee, vyote vile visifanyike, taifa la Kenya lisisonge mbele. Kuna wale wanapanga, na sijui unapoangalia pale unashindwa, je, faida yao pale ni ipi? Hamna faida watapata pale, ila tu wanapanga maovu. Lakini asubuhi ya leo nataka kujuza kwamba usikate tamaa, kwa sababu wanapopanga haya yote, mstari wa 7 asema kwamba Bwana Mungu naye anasema vipi? Asema hivi kwamba neno hili halitasimama wala halitakuwa. Kila ambacho wanapanga kiovu hakitafaulu. Kuna wale ambao wanapanga maovu kwa ajili ya nchi yetu hii, haswa wakati huu wa uchaguzi, kampeni na kadhalika. Wanapanga vurugu, wanapanga vitu ambavyo havifai. Na ni ombi langu na nipate kuwajuza kwamba neno la Mungu lasema kwamba mpango huo hautafaulu, maana tunaye Mungu aishie milele, tunaye Mungu ambaye anatuwazia mema. Kwa hivyo basi chochote kile ambacho wanapanga kinyume na taifa hili hakitafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Nawe pia kuna jambo ambalo lilikuwa la kufanya ukate tamaa, usikie ni kana kwamba hutafaulu maishani. Wamesema maneno ya kinyume, tuna cancel maneno yote ya kinyume. Tunaomba kwamba Mungu akapate kutangulia, na kama vile amesema katika andiko hili ikapate kutimia katika maisha yako, kwamba chochote kile ambacho amekusudia kinyume nawe, ambacho amekusudia kinyume na familia yenu, kinyume na kazi yako, kinyume na biashara yako, hakitafaulu, hakitasimama, asema Bwana. Na Mungu akisema ndio, hakuna wa kupinga. Mambo yatakuwa vivyo hivyo alivyoahidi. Kwa hivyo usije ukakata tamaa, tumtumainie Bwana na mambo yatakuwa shwari. Nchi yetu itakuwa na amani. Masuala haya COVID-19 tuzidi kufuata masharti yale ambayo tumepewa, lakini tuwe na imani kwamba Mungu yupo na hali itakuwa shwari katika taifa letu la Kenya. Usije ukakata tamaa, mtumainie Bwana na atakutenda wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Hakika Mungu ana mpango mzuri nawe, usikate tamaa. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.